Ni hitimisho la ziara ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango mkoani Shinyanga, ambapo imehitimishwa kwa kuweka jiwe la msingi katika mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 24.4 utakaowanufaisha wakazi zaidi ya 100,000 waishio Tinde na Shelui pamoja na vijiji jirani.
Hadi sasa ujenzi wa mradi umefikia 99% na umegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 24.47 kwa miji yote miwili ya Tinde na Shelui, ambapo hapa tulipo Tinde zimetumika shilingi bilioni 5.22, na mradi huu utakapokamilika unatarajiwa kutoa lita za maji milioni 13.6 kwa siku. Kwa hiyo ni dhahiri ujenzi wa mradi huu wa maji kutoka Ziwa Victoria utakuwa mkombozi mkubwa wa wananchi zaidi ya 108,000 walio katika miji ya Tinde na Shelui pamoja na vijiji vya jirani.
Pia makamu wa rais ametaka kutunzwa kwa miundombinu na kuhifadhi vyanzo vya maji ili kuondokana na tatizo la maji na hali ya ukame.
Kwa hiyo kupitia mkutano huu ninapenda kuwakumbusha Watanzania wote kushirikiana na serikali kutunza vyanzo vya maji, lakini pia kufanya usafi na kuhifadhi mazingira yetu. Na waombeni sana kwa pamoja tushirikiane kupanda miti rafiki wa maji katika vyanzo vyote vya maji. Sasa lazima turejeshe uoto wa asili. Tinde oye! Ninawaomba sana tufanye shughuli za kijamii na kiuchumi huku tukizingatia sheria na taratibu zinazogusa utunzaji wa mazingira. Hili swala la kuhifadhi mazingira na hasa maeneo yanayozunguka vyanzo vya maji ikiwemo Ziwa Victoria, ndugu zangu, sasa ni lazima, sio hiari tena. Lazima tuhakikishe uendelevu na upatikanaji wa maji safi na salama.
Hii inakwenda kuhudumia vijiji 22, lakini kijiji kimoja cha Didia tayari wameanza kunywa maji. Ni matarajio yangu sasa kwamba tufike 25, vijiji vyote 126 wawe wamepata maji safi na salama tena ya Ziwa Victoria.
Kwa upande wake, waziri wa maji Juma Aweso amemwahidi makamu wa rais kwa kipindi cha miezi mitatu kukamilika kwa mradi huo na kuanza kutoa huduma kwa wananchi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa tenki la lita 1,150,000. Wananchi zaidi ya 60,000 wanaenda kunufaika katika kuhakikisha wanapata huduma ya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo umekuja kutuwekea jiwe letu la msingi, ni ahadi mbele yako. Kwa kuwa maji haya na ombi la Mheshimiwa mbunge yafike kwa wananchi wake Tinde, naomba mtupe miezi mitatu, kazi hii tutakuwa tumeshaikamilisha, wananchi wa Tinde waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Katika hatua nyingine, makamu wa rais amezitaka mamlaka za maji kutoa bili sahihi kwa watumiaji na kuchukuliwa hatua kwa wezi wanaohujumu miundombinu hiyo.
Bado tunapata malalamiko ya kubambikiwa bili ambazo sio zao. Sasa na hapa napo mbadilike. Wakati mwingine wasoma mita hawasomi mita, kwa hiyo bili ni za kukisia. Sasa hili sio sawa. Nimewapongeza, lakini sasa kwa hili ninataka mjirekebishe. Watoe bili kwa wananchi kadiri walivyotumia maji na sio vinginevyo. Na navitaka vyombo vyote kuanzia wizara na vyombo vyote vya ulinzi na usalama mfuatilie na kuwanasa wezi wote wa maji. Ninawaonya wote wanaohusika waache.
Naam, mtazamaji wa Wasafi Media, nyuma yangu ni tenki la maji, mradi ambao makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka jiwe la msingi. Kutoka hapa kwenye mradi wa maji Tinde Shelui, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.